Kwanza kubwa katika faida za muungano, bila kusahau, maana tunaweza tukawa tunasahau amani. Ndugu zangu, binadamu tuna kawaida ya kusahau ile amani. Tukishaizoea tunaona kama vile ipo tu, mpaka ipotee ndio utajua umuhimu wa amani. Hatuna haja ya kuionja upotevu wa amani. Waswahili wanasema sumu haionjwi. Tuangalie wenzetu waliopoteza amani, Wasomali, Wakongo, Walibia, kote huko hakuna maendeleo, ni vita tu. Kwa hivyo sisi tumefaidika na amani tuliyokuwa nayo kwa sababu ya muungano wetu. Hili ni jambo kubwa sana.
Wazalendo wenzangu, katika vita hivi vya kujikomboa, vita hivi vya kuhakikisha kwamba tumeungana, lazima tuivalie njuga. Na kujivalia njuga huko kuna hitaji ya kwamba lazima tuungane kifalsafa na tuwe na maono. Na maono ni kuangazia vitu ambavyo ni muhimu katika maisha ya wengi. Wengi tu, wawe ni Wazanzibari au Watanzania Wazanzibari, wawe ni Wakenya, wawe ni Waghana. Ukiwauliza, je, ni vitu vipi ambavyo mnavitaka tuviangazie? Watakuambia tunataka tushiriki katika utawala. Watakuambia kwamba tuwe ni wenye uwezo wa kuzalisha vyakula. Watakuambia kwamba tuwe na miundo mbinu na miundo misingi. Watakuambia kwamba tuwe na madini ambayo yatatusaidia katika nyanja mbalimbali. Watasema ya kwamba vijana sisi tunataka ajira. Watasema ya kwamba tunataka elimu na vitu kama hivyo. Naambiwa tayari Daktari Hussein kwa muhula wa miaka 2 inasemekana ya kwamba unaupiga mwingi tu.
Fursa ambayo tulikuwa na Zanzibar, tuna fursa huku, tuna fursa na kule. Kinachotakiwa tu ni vijana kufanya vizuri katika mitihani yao, wakapata sifa, wakaweza kucompete katika nafasi zile.
Julius Nyerere, Abeid Amani Karume, kwa nini tunawaenzi? Ni kwa sababu waliweka maslahi ya watu wetu kwanza na maslahi yao pili.